Akamwambia Sauli, asizimie moyo mtu yeyote kwa ajili ya huyu, mimi mtumishi wako nitakwenda kupigana na Mfilisti huyu. Sauli akamwambia Daudi, huwezi wewe kumwendea Mfilisti huyu upigane naye, maana wewe u kijana tu na huyu ni mtu wa vita tangu ujana wake. Mstari wa 34. Daudi akamwambia Sauli, mtumishi wako alikuwa akichunga kondoo za baba yake. Ndio nitaka uangalie pointi ya msingi. Alikuwa akichunga kondoo za baba yake, na alipokuja akija simba au dubu akamkamata mwanakondoo wa lile kundi, mimi hutoka nikamfuata, nikampiga, nikampokonya kinywani mwake, na akinirukia humshika ndevu zake, nikampiga, nikamuua. Mtumishi wako alimuua simba na dubu pia, na huyu Mfilisti asiyetahiriwa atakuwa kama mmoja wao, kwa sababu amewatukana majeshi ya Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kichwa changu cha somo nasema jifunze kubeba kile ambacho Mungu alikutendea kwenye magumu unayokutana nayo. Kwa nini? Angalia hapa, Daudi anaenda anakuta ndugu zake wanamwogopa Goliati, wanajeshi waliozoea kupambana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tupo kwenye utumishi mgumu ambako kuna watu unaofikiri wanaweza wakakushauri, kuna watu hawawezi kukushauri. Kwa nini? Kwa sababu nao ni waoga. Mambo wanaokutana nao wanaogopa na wao, mambo wanaokutana nao wanawakimbia na wao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Daudi alipoenda akakuta ndugu zake wanakimbia. Na ndio maana nilikwambia ukiwa kwenye huduma hii usimwangalie uliyemkuta kwenye huduma. Usiangalie, kwa sababu utakutana na mtu dhaifu, utakutana na mtu mwoga, atakuridhisha woga wake. Angalia kile ambacho Mungu amekutendea. Ikiwa Mungu amekutoa nyumbani kwako, ujue atakurudisha tena. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Maandiko anasema wakati wale wanaogopa, Daudi akasema nitakwenda kupigana na Mfilisti huyu. Sauli akamwambia huwezi wewe. Akamwambia mtumwa wako alipigana na simba, alipigana na dubu, na leo huyu Mfilisti atakuwa kama mmoja wao. Angalia, anamuunganisha Mfilisti na nguvu ambazo Mungu alizionyesha jana, sio alizionyesha leo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya. Ninachotaka uweze kuangalia tangu umeokoka, kuna mangapi ambayo Mungu amekutendea, na hilo unalokutana nalo leo usije ukafikiri haliwezi kuondoka. Hilo unalokutana nalo leo usije ukafikiri lina nguvu kwenye muujiza ambao Mungu alikutendea jana. Muujiza ambao Mungu alikutendea jana, unaweza kuipiga hiyo muujiza wa adui yako, unaweza kuipiga hiyo mipango ya adui yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Haleluya, haleluya. Mungu anapokutendea leo, nguvu zake hazijaishia hapa. Hicho alichokutendea, ukikikumbuka zile nguvu zinaamka. Daudi hakumpiga Goliati kwa kuomba nguvu mpya, kwa kuomba ufahamu mpya, ila alikumbuka uwezo wa Bwana uliotembea katikati ya dubu, uwezo wa Bwana uliotembea katikati ya simba. Ulitembea mahali alipo Goliati, ulitembea kwenye vita ya wana wa Israeli. Haijalishi utakutana na vita ikoje, iko nguvu ya Bwana aliyekuokoa jana, aliyekuokoa juzi, aliyekuokoa mwaka juzi, aliyekuokoa mwaka jana, aliyekuweka hai mwaka jana, aliyekuweka hai mwaka juzi. Iko nguvu ya kukulinda wewe, iko nguvu ya kutembea na wewe. Bwana atembee na wewe kwa jina la Yesu. Bwana aliyekushindia juzi akupa ushindi na kesho, akupa ushindi baadaye, akupa ushindi masaa yajayo, akupa ushindi miezi ijayo, akupa ushindi siku zijazo kwa jina la Yesu. Anasema
Amen.
Daudi hakumshinda Goliati Bwana hakuyashinda mawazo ya Sauli kwa kutumia akili za anaowaona, akili za aliyowakuta. Alitazama ushindi wake wa juzi akauweka sasa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka siku ile ambapo nguvu za Mungu zilikuokoa. Kumbuka kuwa zitakuokoa katikati ya ugonjwa, itakuokoa katikati ya hiyo laana. Ikiwa nguvu za Mungu zilikuhamisha kutoka kwenye mizimu, itakuhamisha kutoka kwenye ugonjwa, itakuhamisha kutoka kwenye mabaya. Bwana kuhamisha leo, Bwana kuhamisha sasa, Bwana kuhamisha sasa. Usibaki kwenye huo ugonjwa, usibaki kwenye hiyo aibu, usibaki kwenye huo uchumi usio na utukufu, usibaki kwenye huo uchumi usio na heshima. Ikiwa mwezi ni mwezi wa tatu, Bwana asimame kwako na utukufu wake, Bwana asimame kwako na utatu wako, atembee na wewe, atembee wao na uzao wako, atembee na wao na uzao wako, kwa jina la Yesu wa Nazareti.
Amen.
Daudi alizishinda akili za Sauli kwa kuitumia jana iliyoua simba, iliyoua dubu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Usiangalie maneno unayoambiwa leo, angalia ulichoambiwa juzi ukashinda, kileta kwenye leo yako, kwa kuwa nguvu iliyotembea kwenye kile cha jana itatembea na sasa. Nguvu iliyokushindia jana itakushindia na leo, itakushindia na leo. Bwana kuvika uweza huo, Bwana kuvika uweza huo, Bwana kuvika uweza huo, Bwana kuvika uweza huo kwa jina la Yesu wa Nazareti.
Amen.
Daudi hakumshinda Goliathi kwa mazoezi ya jeshini. Daudi hakumshinda Goliathi kwa kuwakumbuka ndugu zake. Daudi alimshinda Goliathi kwa kukumbuka alikuwa peke yake porini, ya kuwa katikati ya pori akiwa peke yake, Mungu alisimama naye. Mungu alisimama naye. Usiogope. Ulipokuwa tumboni Mungu alikulinda. Ulipokuwa kiunoni Mungu alikulinda. Babako hakufa kabla hujazaliwa, wala babako hakufa kabla hujazaliwa. Bwana aliyekulinda wakati ule atakulinda na sasa. Bwana aliyekuponya wakati ule atakuponya na sasa. Wako wengi walikufa wakati wa kuzaliwa, wako wengi walikufa na mimba zao tumboni, wako wengi baba zao walikufa kabla hawajazaliwa, lakini Bwana aliyemlinda baba yako mpaka ukazaliwa na siku ya kuokolewa ikafika, yupo pamoja na wewe, yuko pamoja na wewe, yuko pamoja na wewe, yuko pamoja na wewe, kwa jina la Yesu wa Nazareti, kwa jina la Yesu wa Nazareti, kwa jina la Yesu wa Nazareti, pokea neema mpya, pokea neema mpya, pokea neema mpya, pokea neema mpya kwa jina la Yesu wa Nazareti.
Amen.
Nguvu ya kanisa haitegemei nguvu zinazoanza leo. Na ndio maana Israeli walisema Mungu wa Ibrahimu, hawakusema Mungu wa kwetu anayetembea na sisi. Walimwita Mungu wa Ibrahimu. Ile nguvu zilizotembea wakati wa Ibrahimu zitembea wakati wa sasa. Zile nguvu zilizotenda kazi wakati wa Farao ili zitende kazi wakati wa sasa. Rata pasakapa rata satata ila pasia. Hatuna Mungu mpya, tunaye Mungu yule yule aliyesimama na Ibrahimu, ndiye aliyesimama na wewe, aliyetembea na Yakobo, ndiye aliyetembea na wewe, aliyemshindia Ibrahimu kuondoa maadui za Lutu, atakushindia na wewe, kuondoa maadui za baba yako, kuondoa maadui ya mama yako, kuondoa maadui ya familia, kuondoa maadui ya ukoo wako, kwa jina la Yesu Nazareti, kwa jina la Yesu Nazareti. Bwana akunyanyue kwa upya, Bwana akunyanyue kwa upya, Bwana akunyanyue kwa upya. Asera taya kasika. Wakati naendelea kuomba, Bwana aliniambia reka pasika tena kadasa tataya kata alinieleza reka pasakata ikosaka yekataika, alisema rika terekasia, watu hao ni kama mche uliozuiliwa na udongo, lakini umefika wakati wa kuipiga ardhi na kupanda juu, na kupanda juu ili kutoa mazao.
Huu ni wakati wao watakaopanda juu na kwenda kutoa mazao. Ratasatemasaka ratasata retaserapasia Mungu wa Israeli asekaradadaya ratakasikotaya retasatarabasaka osakata kila neno ovu lilokufanya ubaki chini, ratasita ratasita halitakuzuia. Wanawahi kama mmea unaipiga ardhi ili upite, ili upite. Unakwenda kupita katikati ya uovu, unakwenda kupita katikati ya laana, unakwenda kupita. Achekarabasakata yusakatea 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 rataka rataka ratakata ratakasakata ratakasakata ratakasakata. Bwana akupe neema, pokea nguvu ya kufungua njia, pokea nguvu ya kujifungulia njia, pokea nguvu ya kujifungulia njia kwa jina la Yesu anashangilia. Mmea hautengenezewi njia, ila unafungua njia ili kuzaa, ili kwenda kuzaa, ili kwenda kuzaa, ili kwenda kuzaa, ili kwenda kuzaa. Rakasaka, rakasaka. Hivyo ndivyo ambavyo Bwana amekuinua wewe, amekuinua wewe, amekuinua wewe. Ni kama mmea unaipiga rada, unaipiga mauti, unawapiga mapasa. Ore sakata, ore sakata, inasema kokote uliko ndani ya nchi, ratakata, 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 ratakata. Hauhitaji kufunguliwa njia. Rada sita, rada sita. Leo unapotoka kwenye ardhi unatoka na nguvu zake. Rabi sata, rabi sajwa, rabi sajwa, akwazata, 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 akwazata. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pokea neema kuvuka, pokea neema kupasua, pokea neema kutoka, pokea neema kwenda juu, pokea neema kwenda juu, pokea neema kwenda juu. Uko ukazae, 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 ukazae. Kama ambavyo mbegu ilikataa kukaa chini, ndivyo ambavyo mchana wa leo resakara resakandara rakataya rakasea rakasea. Daudi alikwenda ili kwenda kukaa juu. Daudi alikaa chini, Daudi akakaa juu. Isereta Daudi akasema, ni nini ambacho atapata isipokuwa ufalme, isipokuwa ufalme? Daudi alikuja kama mbegu, Bwana amekuleta leo, amekunyanyua kama mmea mpya unaopanda juu. Bwana ni mmea mpya unaokwenda kuzaa, Bwana ni kanisa jipya linalokwenda kuzaa, Bwana ni kanisa jipya, Bwana ni kanisa jipya. Roho wa Bwana, Roho wa Bwana, Roho wa Bwana, Roho wa Bwana. Ayosai Yakata Yasayada Ropakatayada Rikapasikata. Inua kinywa chako mbele za Bwana, inua kinywa chako mbele za Bwana. Ndani yako uko uwezo wa kuipiga ardhi, chochote kilichosimama kama hali kukuzuia. Yetarataracha, yetarataracha. Ninaona nafsi zikipanda juu, ninaona nafsi zikipanda juu. Ratakatanaya, ratakasamaka, ratakarabayata, ratakarabasaka, ratakarabasaka. Daudi hakufundishwa, Daudi alisimama mwenyewe, hakutegemea mtu mwingine. Hivyo ndivyo ambavyo hautategemea ndugu zako, hautategemea watu wengine, hautategemea wabili wenzako. Yuko Mungu katikati yako, yuko Mungu katikati yako, Kanisa lako Baba, na wanyanyua watoto wako kupiga kila udongo, kila udongo wa maneno mabaya, kila udongo wa taarifa mbaya, kila udongo wa matukano, kila udongo uliowazuia wabaki chini, uliowazuia wasionekane, kila neno lililosimama kinyume na maisha yao, kinyume na ndoa zao, rapasakata rapapapasaya rapapapasea, kila neno lililofanya ubaki chini, linaliondoa leo, linaondoa nguvu zake, linakuinua kwa nguvu mpya. Hautahitaji msaada, utasimama mwenyewe. Pokea neema ya kusimama mwenyewe, pokea neema ya kupanda mwenyewe, pokea neema ya kuinuka, neema ya kufufuka, neema ya kufufuka, kama ambavyo Kristo alitoka kaburini, hakutegemea nguvu za wanafunzi, alitoka yeye, alitoka yeye. Bwana akupe neema ya kutoka, ya kuvuka, ya kuvuka, ya kuvuka, ya kuvuka, ya kuvuka kwa jina la Yesu wa Nazareti. Isakandapisi. Inua kinywa chako mbele za Mungu.